Viumbe wake nani anastahiki kuongozwa? Kwa hiyo Allah humuongoza ni yule anayetaka, anajitahidi kutafuta, anapima uzito wa hoja, anatafuta kweli iko wapi, basi Allah humuongoza madamu anataka. Waman yastahiqu dhalala, na Allah anamjua katika waja wake ni nani anayestahiki kuhukumiwa mpotovu, yule ambaye hata akielewa ukweli anasema sikubaliani nao kwa sababu utanidhalilisha ukweli. Kwa hiyo Allah humwacha katika upotevu wake, mwenyewe ndo kataka, na Allah humwacha huko, hamlazimishi. Fayudhilluhu, kwa hiyo Allah humwacha akawa ni mpotovu, hata akawa msomi mwerevu, lakini anabaki ni mpotovu, hakusibu kufata njia ya sawasawa. Fa in kadhabuka, sasa ikiwa ewe mtume wangu watakukadhibisha watu wako, faqul, waambie hivi, li amali, ninachowaeleza mimi ninawalingania mumwabudu Mola wenu mmoja, msimshirikishe na chochote, na nyinyi munanilingania niache ninachokihubiri niwafuate nyinyi kwenye mila ya wazee wenu. Sasa kama haimkiniki nyinyi kunifuata mimi na mimi kuwafuata nyinyi, basi tukubaliane kila mmoja aende na lake alilolichagua, tusikalifishane. Nyinyi hamwezi kunilazimisha nitetee dini ya wazee wenu, kwangu mimi naona haiko sawa, na nyinyi siwezi kuwalazimisha mufuate dini ninayohubiri mimi ambayo nyinyi mnaona haiko sawa. Sasa kama mmepinga ninachowaeleza, tufanye maamuzi haya: li amali walakum amalukum, mimi niacheni nifanye kivyangu, amali zangu nitazifanya kwa mujibu wa imani yangu na kila atakayeniamini, na nyinyi ninawaacha mfanye kwa mujibu wa imani yenu na kila atakayewaamini nyinyi. Hayo ndo maamuzi. Ni kama ile yosema lakum dinukum waliya dini. Qul ya ayyuhal kafirun, sema ewe Mtume, waambie hawa watu, enyi makafiri, la a'budu ma ta'budun, mimi siwezi kuabudu mnavyoabudu nyinyi, wala antum aabiduna ma a'budu, wala nyinyi hamwezi kumwabudu ninayemwabudu mimi wakati hamjamwamini, wala ana abidu ma abadtum, wala mimi siwezi hata kufikiria kuanza kuabudu mtindo wenu wa ibada, wala antum aabiduna ma a'budu, na inaashiria nyinyi pia hamko tayari kufuata mtindo wangu mimi wa ibada. Kwa hiyo Mola wenu mnayemwabudia mimi simuelewi, na Mola ninayemwabudia mimi nyinyi hammuelewi. Mtindo wa ibada ya kumwabudu Mola wenu mimi siukubali, na mtindo wa ibada ya kumwabudu Mola wangu mimi nyinyi hamuukubali. Kwa hiyo mnamkataa muumba Mungu na mnakataa mila yake, na mimi ninakataa miungu yenu na ninakataa mila yenu. Kama hakuna uwezekano wa mmoja kusarenda kwa mwenzake, kilicho wazi na kinachowezekanwa, lakum dinukum waliya dini, nyinyi nendeni kwa mujibu wa dini yenu, mko huru, na mimi niachieni basi niende kwa mujibu wa dini yangu, msinitaaradi, tusiwekeane vikwazo. Inawezekana nyinyi mkafanya kivyenu na mimi nikafanya kivyangu. Kwa hiyo hoja na dalili zimekuja nyingi kiasi akili iliyo salama inaweza kufahamu, lakini kama hawakufahamu kwa hoja hizo na dalili hizo, ndo akaambiwa Mtume, fa in kadhabuka, ikiwa watakukadhibisha pamoja na hoja na dalili ulizowatolea, wakaendelea kukukadhibisha, faqul li amali wa lakum amalukum, waambie mimi niacheni nifanye kivyangu na nyinyi mko huru fanyeni kivyenu. Yani maana yake, wa in kadhabaka haulai almushrikun, ikiwa watakukadhibisha hawa washirikina, wamekataa kukuamini, hawakuelewi, faqul, Waambie wazi wazi, waambie liya jazau amali, mimi nitapata malipo ya amali zangu ninazofanya. Hata kama nyinyi mtaniita muongo, basi nitalipwa kwa uongo wangu pia, lakini nimefanya kwa vile ninavyoamini. Walakum jazau amalukum, na nyinyi mtapata malipo ya amali zenu, mtalipwa kwa mujibu wa mnavyotenda. Ikiwa nyinyi ndo mmepatia, mko kwelini, mtapata kheri ya misimamo yenu, lakini kinyume chake, ikiwa mumekosea, ni hasara. Kwa hiyo nyinyi fanyeni kivyenu na mimi nafanya kivyangu. Wa in kadhabaka haulai almushrikuna, ikiwa watakukadhibisha hawa washirikina, faqul liya jazau amali wa lakum jazau amalukum, mimi nitapata malipo ya amali zangu kwa yule niliyemfanyia, na nyinyi mtapata malipo ya amali zenu kwa mliyemfanyia. Haqqan, tena mtalipwa haki kweli, sio utani. Haqqan kana au batilan, tunakwenda kulipwa malipo ya amali zetu, haqqan kana au batilan, ikiwa kila mmoja kati yetu baina yangu na nyinyi alitenda haki au alitenda batili, atalipwa. Sasa mkinihesabu mimi ndo niko kwenye batili, nitalipwa batili yangu, na nyinyi mtalipwa haki kama mko kwenye haki. Lakini ikiwa mimi ndo niko kwenye haki, nitalipwa haki yangu na nyinyi mtalipwa batili, kwa sababu mtakuwa mko kwenye batili. Haiwezekani vyangu na vyenu vyote vikawa sawa, vinakubalika. Watu wengine husema dini dini tu bwana, wote si wanamwabudu Mungu huyo huyo mmoja, kila mtu atalipwa kwa amali yake. Sahihi, kila mtu atalipwa kwa amali yake, lakini nani alipatia na nani alikosea? Atalipwa kwa amali yake. Ikiwa alipatia atapata malipo mema, na ikiwa alikosea atapata malipo mabaya. Antum bariuna mimma a'malu, nyinyi, yani Mtume ndo anaambiwa awaambie watu, antum bariuna mimma a'malu, nyinyi mmeyakataa ninayoyafanya mimi, mko mbali nayo, hamtaki hata kuyasogelea. Wa ana bari'un mimma ta'malun, na mimi niko mbali mno na mnayoyafanya, sitaki hata kuyasogelea. Lakum dinukum waliyadini, nyie nendeni na dini yenu kama mnavyoona sawa, na mimi ninaenda na dini yangu kwa mujibu wa ninavyoona sawa. La yuakhadhu ahadun bidhanbin akhari, hatoadhibiwa yoyote kwa kosa alilolifanya mwingine. Dhambi yangu mimi haitawatia nyinyi hatiani, na dhambi yenu nyinyi haitanitia mimi hatiani. Kwa hiyo kila mmoja afanye kwa mujibu anavyoona yuko sawa, lakini cha kuzingatia mbele huko ya safari, kila mtu atakwenda kukuta malipo ya kile alichofanya. Aya inayofuata Allah anasema wa minhum man yastami'una ilaik, anaambiwa Mtume sallallahu alayhi wasallam jengine hili, baada ya kuwatangazia huo msimamo, anaambiwa au anajulishwa Mtume, wa minhum man yastami'una ilaik, miongoni mwao hawa watu wako wanaokaa wakakusikiliza, ujue wanakuja kukusikiliza. Ai, maana yake yastami'una ilaika idha qara'ta alqur'ana, wanakupinga lakini wanakuwa wanakuja kukusikiliza pale unapoisoma Qur'ani, wanakaa wanaisikiliza na iko kwenye lugha yao, wanaifahamu. Wa qulubuhum la ya'ya shay'an mimma taqra'uhu wa tatluhu, wanakaa wakaisikiliza, lakini nyoyo zao hazizingatii chochote katika unachokisoma. Wapo tu wale ambao wanakuja wanakaa darasani wanamsikiliza Mtume mwanzo mpaka mwisho. Wakitoka darasani nje ya msikiti wanawauliza wenzao, madha qala anifa, tukasema nini vile pale, sikumuelewa ujue. Sawesi ulikuwepo mwanzo mpaka mwisho, hukuelewa nini? Kweli kaja kakaa muda wote, Lakini hakuelewa, kwa sababu Allah kasema ana kanuni, anaziondosha aya zake kwenye ufahamu, kwenye nyoyo za watu wasioitaka. Na wale wanaofahamu kitu kwenye Qur'ani hawakifanyii kazi. Wa idha ra'u kulla ayatin la yu'minu biha wa idha ra'u sabila ar-rushdi la yattakhidhuhu sabila wa idha ra'u sabila al-ghayyi yattakhidhuhu sabila. Wanasikiliza Qur'ani au wanaisoma Qur'ani, lakini aya zote zile ambazo wanazisoma au kuzisikiliza hawaziamini, hawazizingatii moyoni. Wakiona njia ya uongofu, wameelekezwa kwenye uongofu, wao huwa wanaunyanyapaa, wanaona hii sio uongofu, hatukupenda. Na wakiona njia ya upotofu, wameonywa hili ni tatizo, halitakiwi, wanasema kwani lina ubaya gani? Hiyo ndo wao wanapenda, wanafanya. Watu kama hawa Allah huwa hawapi ufahamu wa Qur'ani, kwa sababu wanakejeli na dharau, wanacheza shere. Kwa hiyo ameambiwa Mtume kuna aina hii ya watu, wa minhum man yastami'una ilaik, miongoni mwa watu wako ambao huja wakakusikiliza, wakakaa kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Afa anta tusmi'u summa, lakini swali, je, wewe una uwezo wa kumsikilizisha kiziwi? Asumu alladhi bihi samamu, ana uziwi masikioni mwake, kaja lakini hasikii kitu katika yanayosemwa, anakaa hapo mpaka anaondoka, hajasikia kitu, hajafahamu kitu. Sasa wewe una uwezo wa kumsaidia mtu kama huyu? Wa minhum man yastami'una ilaika, ay maana yake yastami'una ilaika idha qara'ta alqur'ana wa qulubuhum la ta'ya shay'an mimma taqra'uhu au tatluhu, wanakuja kukusikiliza kuanzia mwanzo wa kikao mpaka mwisho wa kikao, lakini nyoyo zao hazizingatii chochote katika unachosoma au unachowasomea. Afa anta tusmi'u summa, sasa je, wewe kama mtume una uwezo wa kumsikilizisha kiziwi? Afa anta ya Muhammadun, hivi wewe Muhammad, yani maana yake anta ya Muhammadun, wewe Muhammad, la taqdiru an tusmi'a man salabahu Allahu sama, wewe Muhammad huna uwezo wa kumsikilizisha maneno mtu ambaye Allah kamnyang'anya masikio. Kunyang'anywa sikio sio kwamba linanyofolewa hapa kichwani, lipo, lakini component zake hazisomi, signs zinazoingia humu hazieleweki. Kwa hiyo kanyang'anywa uwezo wa kusikia, hasikii vizuri, anasikia kelele tu la, lakini maana hapati. Sasa wewe ni mtume na unapenda kuwaongoa watu wako, lakini la taqdiru an tusmia man salabahu Allahu sama, huna uwezo wa kumsikilizisha mtu ambaye Allah akamnyang'anya uwezo wake wa kusikia, kwa sababu ya dharau yake na jeuri yake, anaingia mpaka anatoka kama alivyoingia, hakufahamu chochote. Walau kanu la yaqilun, utawasikilizaje watu ambao hawatumii akili? Afa anta tusmi'u summa walau kanu la yaqilun, hivi wewe Muhammad una uwezo wa kumsikilizisha maneno haya mtu kiziwi, ijapokuwa akili hawana, hawatumii vizuri akili zao. Kwa ikasemeshwa maneno mepesi, lugha inayoeleweka, lakini mpaka yanamaliza yeye hajaelewa chochote. Walau kanu mina samami, hata kama pamoja na huo uziwi waliojipachika nao, la yaqiluna, na akili pia hawazitumii. Kwa hiyo sikio halifanyi kazi, ubongo hauzingatii, moyo pia ndo kabisa. La yaqiluna wala yatadabbarun, hawatumii akili zao na yale wanayoyasikia yakisemwa hawayazingatii.
Na sikio kazi yake kusikia, lakini kinachosikiwa na sikio lazima kitapita kwenye moyo. Moyo ndio unaochanganua jambo ukatoa maamuzi, hili ndilo, hili silo, hili zuri, hili baya, hili lina manufaa, hili lina hasara. La huyu kasikia, lakini mujarrad kasikia sauti tu imepita, hafahamu maana nini kimekusudiwa, kwa hiyo hawezi kuzingatia. Yatasemwa mengi, hapati hata moja analolielewa, kwa sababu hakulipa moyo, hakuliweka moyoni, hakutaka kulizingatia. Qala Ibn Kathir, amesema Ibn Kathir, almaana, maana ya aya hii, wa min haulai, katika hawa watu waliokuwa wameambatana na Mtume sallallahu alayhi wasallama wakati wa uhai wake, man yasmauna kalamaka alhasana, wako watu ambao wanakuja kusikiliza maneno yako mazuri, ewe Mtume wa Allah, wenye kukupenda na wenye kufuatilia unachosema, wanazingatia kwa umakini na wanaondoka na faida. Lakini mtu toka hapo hakupendi na anasikiliza kasuba za nje, huyu mchawi, huyu muongo, huyu hivi, huyu hivi, anaingia pale kaja tu ndo jambo la mjini. Akikuta watu wanacheza ngoma na yeye henda mwanjani akaangalia, watu wanafanya hivi na yeye akenda akaangalia, lakini moyo wake haupo wala hauzingatii chochote. Kwa hiyo wako ambao wanakuja Muhammad kukusikiliza unaposoma maneno yako mazuri ya Qur'an. Wa min haulai, katika watu hawa, man yasmauna kalamaka alhasana, wapo wanaosikiliza maneno yako mazuri, wal Qur'ana nafi'a, na wanaisikiliza Qur'ani ambayo kwa hakika ina manufaa kwa watu. Lakini hawa kuja kwao na kusikiliza kwao, laisa amru hidayatihim ilaika, jambo la kuongoka kwao wewe sio dhamana. Usitegemee kila aliyekuja hapo kakuelewa, kafahamu, kaongoka. Hapana, usiseme hivyo, usiwe na tamaa hiyo kwamba wamekuja wengi, 200 walikuwemo, 300 wamenisikiliza, ukasema nina watu 300. Hapana. Laisa amru hidayatihim ilaika, suala la kuongoka kwao sio jukumu lako. We jukumu lako ni kufikisha tu. Yule wa kuongoka Allah ndo anayemjua, atampa nafasi ya kuongoka. Na yule wa kupotoka utasema wiki nzima na watu wanakusikiliza, lakini hatofahamu yule ambaye siye. Fakama la taqdiru ala ismail asami, kama ambavyo huna uwezo wa kumsikilizisha maneno mtu kiziwi, fakadhalika la taqdiru, basi vivyo hivyo huwezi ala hidayati haulai, kuwaongoza watu hawa, illa an yasha Allah, labda Allah atake. Allah ndiye aliyewaumba, ndo anayeweza kutwist vitu humo akamrekebisha. Kama kuna kitu kimekuwa kimelala akakiamsha, akabadilika na akafahamu. Lakini wewe huwezi kuwabadilisha, fikisha tu kama ulivyoambiwa. Wa minhum man yanzuru ilaika, jengine, na miongoni mwa watu wako wako ambao huwa wanakuja kukuangalia, wapo msikitini wamekodoa macho kama anafahamu vile, katoa macho anakuangalia, lakini haoni kitu. Kakodoa macho lakini haoni kitu. Huyu wa kwanza kasikiliza lakini hakuelewa. Huyu kakodoa macho anaona yanayojiri lakini hafahamu pia, haoni. Afa anta tahdi al-umya, sasa je, wewe Muhammad unaweza kumuongoza mtu kipofu? Yani kaja na kakodoa macho anakuangalia, lakini kipofu, kuangalia yake haoni kheri yoyote hapo mbele yake. Afa anta tahdi al-umya, hivi wewe unaweza kumuongoa mtu kipofu? Walau kanu la yubsirun, japo hawaoni utawaongoza tu, ndo haoni. Jitihada yako inaonekanwa, lakini sio ufikirie kwa jitihada yako wote waliohudhuria wafahamu ulichosema, waone ulichoonyesha. Hapana, wako wanaonufaika na wengine wanaondoka bila ya manufaa yoyote.
Ni kwa sababu Allah ndo anayemjua anayestahiki hidaya na anamjua yule ambaye hakuitaka. Yani wa min haulai, na katika watu hawa, man yanzuru ilaika, yuko anayekuja kukuangalia, wa yuayinu dalaila nubuwatika alwadhiha, na anaona kwa macho yake dalili za wazi za utume wako. Kaja ulipo, anakuona, anakujua, anashuhudia dalili za wazi za utume wako. Walakinnahum, lakini watu hawa, umyun, ni vipofu. Macho yako wazi wanaangalia, lakini umyun ni vipofu. La yantafiuna bima raau, hawanufaiki na kile wanachokiona. Wanaona mengi, lakini hawanufaiki na kile wanachokiona. Afa anta ya Muhammadun, sasa hivi weye Muhammad, taqdiru ala hidayatihim, una uwezo wa kuwaongoa watu hawa? Walau kanu umyul qulubi, hata kama ni vipofu wa nyoyo, nyoyo zao hazioni haki, utawaongozaje? Kwa hiyo wewe fanya kazi yako, tosheka na wale ambao watakuwa component zao zinasoma sawasawa, masikio yanasikia, macho yanaona na nyoyo zinazingatia vizuri. Hao ndio ambao Allah kataka kuwaongoa. Shabahahum, Allah amewashabihisha watu, kawafananisha watu bilumyi, na kipofu. Litaamihim anil haqi, kwa sababu haki wanaiona lakini wamejipofua na hiyo haki, hawaitambui. Na anapowashabihisha na viziwi ni kwa sababu haki inasemwa, wanajiziwisha, hawaisikii. Lakini masikio yao yanasikia, yanafanya kazi kwenye vitu wanavyovitaka, na macho yao yanaona kwenye vitu wanavyovitaka. Kwenye haki hawaoni, hawasikii, wala hawatamki. Summun bukmun umyun, ni viziwi, mabubu na vipofu. Kwa hiyo akiongea mdomo wake hauongei haki, akisikiliza hasikilizi haki, akitazama hatazami haki, yupo yupo tu. Qala al-Qurtubi, amesema mwanawachuoni Qurtubi, wal muradu, makusudio ya aya hizi zilizoanzwa na mtindo wa swali, tasliyatu nabii sallallahu alayhi wasallama, ni kumliwaza Mtume sallallahu alayhi wasallama. Ai, maana yake inakusudiwa kama la taqdiru, kama ambavyo huna uwezo, huwezi, an takhluqa al-a'ma, kama la taqdiru an takhluqa lil-a'ma basaran, kama ambavyo wewe binafsi huwezi kumuumbia kipofu macho. Kipofu kaja, huna uwezo wa kumuumbia macho ukamfanya aone. Kwa hiyo kama ambavyo huwezi kuumba macho kwa ajili ya mtu kipofu, yahtadi bihi, macho hayo aweze kutumia kuonea. Fakadhalika, basi ujue ni hivyo hivyo, la takdiru, huna uwezo pia, an tuwaffiqa haulai lilimani, kuwawafikisha hawa watu unaowalingania wakaielewa na kukubaliana na imani. Mtume alikuwa anapenda kila anayeongea naye amfahamu, lakini wengine hamnazo, hawataki kufahamu. To anaambiwa la'allaka bakhi'un nafsaka alla yakunu mu'minin, Muhammad, utajiangamiza bure nafsi yako kwa kuwazingatia watu kwa nini hawaamini. La'allaka bakhi'un nafsaka ala atharihim in lam yu'minu bihadha alhadithi asafan, yani la'allaka bakhi'un nafsaka asafan, utajiangamiza nafsi yako kwa masikitiko. Nifanyeje? Nitumie mbinu gani? Nijitahidi vipi? Nitumie rai gani? Kwa kuwasikitikia watu, kila mmoja unataka aongoke tu, kila mtu unataka aongoke tu. Masikitiko yako yatakupa presha, yatakupa hivi, yatakukosesha usingizi. Hebu relax, fanya kazi kiasi ya haja, peleka huu ujumbe. Huu ujumbe unafika nyoyoni mwa watu ambao nyoyo zao ziko hai, wataelewa. Wale ambao nyoyo zimekufa huwezi kuwaumbia uwezo wa nyoyo zao. Onyesha unachoonyesha, wenye macho yenye kuona wataona, Wale ambao macho yao uoni wao umekufa, huwezi kuwaumbia uoni wakaona. Sema maneno yatasikikwa na wenye masikio watayasikia, lakini kwa yule ambaye uwezo wa masikio yake umepotea, huwezi kumrejeshea wewe uwezo. Sasa wewe ni mjumbe, fikisha ujumbe basi, fikisha ujumbe kama ulivyo, halafu uache tena maamuzi ya Allah na waja wake. Huwezi kuwawafikisha wakaikubali haki, kwa sababu suala hilo liko nje ya uwezo wako, sio jukumu ulilopewa. Inna Allaha la yadhlimu nnasa shay'a. Ukiona wengine wameelewa wamefuata, wengine hawakuelewa wanapinga, halafu hao waliopinga Allah kawakamia, kawatajia adhabu. Haja wadhulumu Allah watu viumbe wake. Allah si dhalimu. Ndio maumbile yalivyo, ndio kadari ya Allah hiyo. Inna Allaha la yadhlimu nnasa shay'a, Allah hawadhulumu watu chochote. Hakuna aliyedhulumiwa. Huyu kwa nini uko hivi? Moyo mgumu, na ndiye Allah aliyemuumba, si amlainishie moyo wake. Hiyo sio kazi yako. Na huyo aliye hivyo akayafanya magumu mpaka akaenda motoni, kutiwa motoni hajadhulumiwa, ni uadilifu wa Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini juhudi ya kutosha imefanywa, huyu kachagua hivyo. Inna Allaha la yadhlimu nnasa shay'a, hakika Allah hawadhulumu watu chochote. Si dhalimu Allah, hajafanya hata siku moja Allah zoezi la kusema huyu simpendi, sitaki aamini, sitaki afanye mema, nitamfanya awe mkorofi hivi hivi. Hapana, huyu hajafanywa awe hivi. Itakuwa kuna mazingira kayaandaa mwenyewe, hayo ndo yanayomfanya kila siku awe anasusua moyo wake. Na ziko asbabu kapewa, akipenda anaweza akaziendea zikamrekebishia hiyo hali mpaka akarudi akawa yuko sawa, akitaka, lakini halazimishwi. Inna Allaha la yazlimu nnasa shay'a, hakika Allah hawadhulumu watu chochote. La yuaqibu ahadan biduni dhanbin, Allah hamuadhibu yoyote pasi na kukosea. Hajafanya kosa alafu akamwadhibu tu, hapana. Kuna sababu kafanya zikapelekea yeye akaadhibiwe. Wala yafalu bi khalqihi, wala Allah hafanyi lolote kuwafanyia viumbe wake ma la yastahiqun, jambo ambalo viumbe hawakustahiki kufanyiwa hapa duniani mpaka huko akhera. Hawaadhibu bila ya makosa, wala hawafanyi kitu ambacho hawastahiki kufanyiwa viumbe. Yeye mwenyewe anajitangaza, wa huwa al-ghafurul wadud, Mola wenu anasamehe sana, pamoja na kukosea kwenu sana, yeye anasamehe sana. Basi hata kutengeneza mazingira ya kutafuta kusamehewa pia unashindwa. Moyo wako unauona mgumu sana, basi hata kumbembeleza Allah akurekebishie moyo wako, kaumba mwenyewe, hili pia linakushinda. Hebu nyenyekea kwake, muombe. Waqala rabbukum ud'uni, Mola wenu ametangaza, amesema niombeni, astajib lakum, mimi vile mkiniomba huwa ninajibu, naitikia maombi yenu, nayachukulia hatua. Innal ladhina yastakbiruna an ibadati, hakika ya watu wenye kibri wakaacha kuniomba na wakati wanadhiki na wana shida, sayadkhuluna jahannama dakhirin, matokeo ya kujiamini kwao watakuja kuingia kwenye moto wakiwa watu dhalili mno. Kwa hiyo fursa zipo tele za mtu, lakini hataki kuzitumia mpaka maisha yanamuishia, umri unamalizika, anakufa yuko vibaya. Sasa wewe ukifa hivyo umeandaa mwenyewe mazingira magumu, lakini Allah hatokudhulumu hata kama ni mbaya, hakuzidishii chuki juu ya ubaya uliofanya, atakulipa kwa kiasi cha ubaya wako tu. Inna Allaha la yadhlimu nnasa shay'a, hakika Allah hawadhulumu watu chochote, hata kitu kidogo hawadhulumu. La yuaqibu ahadan biduni dhanbin, kwanza Allah hamuadhibu yoyote pasi na kosa. Kuna kosa ndo linapelekea adhibiwe. Wala yafalu bi khalqihi, wala Allah hawafanyii viumbe wake ma la yastahiqun, yale ambayo hawastahiki kufanyiwa, Allah hawafanyii.
Walakinna nnasa anfusahum yazlimun, lakini watu tabia yao ni kwamba wanapenda kujidhulumu wenyewe, hawadhulumu Allah waja wake. Walakinna nnasa, lakini watu wenyewe, anfusahum yazlimun, wenyewe ndio wanaojidhulumu. Yani walakinnahum, lakini hawa watu, yazlimuna anfusahum, wanazidhulumu nafsi zao wenyewe, wanajidhulumu wenyewe, bilkufri wal maasi, kwa kukataa yale wanayoelekezwa na kumwasi Allah. Fanya hivi, anakataa, ndo kuasi. Maana kuasi ni disobedience, kutokutii. Analoagizwa hafanyi, na mwenyewe hutengeneza mazingira ya hoja, akasema mimi sijaona faida yake, akaliachilia mbali. Alilokatazwa hulipenda, akasema mimi sijaona ubaya wake, nitafanya, akafanya. Sasa unapingana na nani? Hatua ya awali mtu ajijue mimi ni kiumbe. Pili ajue yupo muumba wangu. Tatu atengeneze muamala mzuri, mahusiano baina yake na muumba wake kwa ibada. Akikosea huo utaratibu, huyo hawi mtu mwema, ana mambo yenye faida. Kwa hiyo anastahiki kuadhibiwa kwa sababu kajipeleka mwenyewe kwenye maangamizi. Walakinna nnasa, lakini watu, anfusahum yazlimun, wenyewe ndo wanaojidhulumu. Bimaana walakinnahum, lakini watu, yazlimuna anfusahum bilkufri wal maasi, wanajidhulumu wenyewe kwa kuwa makafiri na kuasi, wa mukhalafati amri llahi, na mara zote kwenda kinyume na amri za Allah. Wanaloagizwa hawataki, wanalokatazwa ndio wanalofanya, na wanapuuza kufuata utaratibu ambao wameletewa wa maisha haya ya mpito. Qala Tabari, amesema Tabari, wa hadha i'lamun min Allah ta'ala, hili ni kama tangazo. Allah anatutangazia viumbe wake, anatupasha habari biannahu, kwamba yeye Allah lam yaslub haulai al-imana ibtidaan. Initially hawa watu wanaonekana wakorofi, makafiri, waasi, sio Allah aliwaandaa hivi katika kuwaumba akasema ninawaumba makafiri. Hakufanya hivyo Allah. Lam yaslub haulai, Allah hakuwanyang'anya hawa watu al-imana, imani, ibtidaan, tangu alipoanza kuwaumba, kwamba kawaumba wawe makafiri, bighairi jurmin salafa minhum, kilichopelekea wawe na tabia hii ni jarima, makosa ambayo wao wenyewe wamefanya. Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa anawaambia masahaba, inna hadhihi alquluba la tasdau, ndugu zangu, hizi nyoyo zetu huwa zinaota kutu. Asadu manake ni rusting. Kama yasdau alhadid, kama chuma kinavyofanya kutu na nyoyo zetu huota kutu. Moyo umeumbiwa msafi, lakini kuna vitu hatarishi ukivifanya huwa vinauchafua huo moyo, unachakaa, unafanya kutu juu, wengine huita kuchu. Masahaba walipoambiwa hivyo wakamuuliza, fama jalauha ya Rasulallah, moyo ukisusua ukafanya kutu, dawa yake nini? Tunautibuje? Qala, akasema kathratu dhikrillahi wa tilawati alqur'ani, moyo uliosusua kuutibu kwake ni kukithirisha kumtaja Allah. Moyo uwe unamkumbuka Allah mara kwa mara na kusoma sana Qur'ani. Na kusoma Qur'ani kunakotibu moyo ni kule kuisoma huku unaifahamu maana yake na kuzingatia unachoelekezwa. Hawa wataenda motoni na we hutaki kwenda motoni, alafu unajikuta umo kwenye hao. Sasa hapo upapatue, ujinasue, useme la, hii sio njia nzuri. Hawa ni watu wa peponi na we unataka kwenda peponi, jifananishe nao. Qur'ani ndo inakuelekeza hivyo, inakutibu. Hawa wamekosea makosa makubwa, lakini wakatubu, wamesamehewa, na we unajikuta unayo makubwa, tubu basi usamehewe. Ndo Qur'ani inakuelekeza hivyo, lakini unaisoma mwanzo mpaka mwisho hujaelewa chochote. Kwa hiyo huwezi kufanya marekebisho yoyote. Kwa Kwa hiyo watu wanaofikwa na maafa ni kwamba kuna makosa wameyachuma wenyewe. Yale makosa ndiyo yanayosababisha kufanya hiyo rusting. Yaani ukifanya dhambi panawekwa kama alama, doa, kama la wino kwenye moyo wako. Halafu unateleza, unafanya jengine, linafanyika doa jengine. Lile doa linaambuzika, linakuwa kubwa mpaka moyo wote unakuwa mweusi. Lakini ukikosea kosa, ukasema nimetubu, halafu sirudii tena, hilo usilirudie tena, moyo wako unasafika. Ukifanya kosa, ukasema Mola wangu nisamehe, anakusamehe, pale panatakata. Lakini wewe huna utamaduni wa kusema Mola wangu nimetubu, sirudii tena, Mola wangu nisamehe. Wewe unafanya tu mambo yako yanakithiri, yanakuwa mengi, mpaka ule moyo wote unakuwa umefunikwa na weusi kwa sababu ya makosa. Na hiyo ndio inaitwa ran, kama ilivyozungumzwa kwenye Suratul Mutaffifin, kalla bal rana ala qulubihim ma kanu yaksibun. Hawa yamewafika haya kuwa na tabia mbaya kiasi hichi kwa sababu yameharibu nyoyo zao maovu ya muda mrefu waliokuwa wanayafanya. Kwa hiyo kukosea ni maumbile ya binadamu, lakini ukijikuta umekosea, rejea kwa Allah haraka, umuombe msamaha na ujitahidi kosa kama hilo usije ukalirudia tena, labda litokezee jengine by mistake, na likitokezea usichoke, lalamika kwa Allah, muombe msamaha, tubia hilo kosa. Huu ndo njia nyepesi ya mtu kujibakisha salama. Wa innama yaslubuhum dhalika lidhunubi niktasabuha. Allah huwafikisha waja wake hatua hii ya kuwa wasusuavu, makafiri, wanainda kwa sababu ya dhambi ambazo wanazifanya kwa muda mrefu. Dhambi nyingi zinamfikisha mtu pahala akawa hasikii tena mawaidha, wala haogopi maovu yake anayoyafanya, yamemtopea, kayazoea na anaona jambo la kawaida. Mawaidha hata ukimtajia moto anacheka, atakwambia bwanae, wewe utakapokuja kutaka kuchoma mahindi yako uko peponi, usije kuomba moto kwangu. Ana hakika yeye mtu wa motoni, kwa hiyo wewe peponi utahitaji moto japo wa kuchomea mahindi. Anasema hivyo kishujaa kabisa. Fahaqa alaihim an yatba Allahu ala qulubihim, kwa makosa yaliyodundulizwa kwa muda mrefu, mtu hajirekebishi, hatubu, haombi msamaha, inafikia wakati inakuwa fahaqa alaihim, inastahiki kwao an yatba Allahu ala qulubihim, kupiga muhuri Allah kwenye nyoyo zao, kwamba mwenye moyo huu ni mpotovu, mtu wa motoni. Na akishafikia stage hii, huyu tena anakuwa haambiliki, hatibiki tena. Ile dawa iliyomo kwenye Qur'ani huwa haifai tena. Dawa hiyo iliyoambiwa ni kwenye Qur'ani ya kutibu nyoyo ni moyo ambao bado haujawa chronic, unaweza ukarekebishika. Lakini mtu mwenyewe hujifikisha mahala sasa akawa stubborn, makosa yake hawezi kuyajutia, haya muudhi, haogopi, anafanya kishujaa mambo yake anayafanya. Kama ni muuaji, muuaji mpaka na yeye atakapomkuta mauti akafa. Kama ni mzinifu, mzinifu mpaka mauti yanamkuta na kosa lake la zinaa hajawacha. Kama ni mwizi, anaendelea kuwa mwizi mpaka anakufa na kazi yake ya wizi, kwa sababu hakutaka kuutibu moyo wake mapema, akawa na yeye ni katika watu wema wa kheri, waumini, waungwana. Inna Allaha la yazlimu nnasa shay'a, hakika Allah hawadhulumu watu chochote. Walakinna nnasa anfusahum yazlimun, lakini watu huwa wanadhulumu wenyewe nafsi zao, wenyewe wanajidhulumu. Wa yauma yahshuruhum, na siku Allah atakapowakusanya siku ya Kiyama, kaan lam yalbathu illa sa'atan minan nahari, siku tukitoka makaburini baada ya kufufuliwa, Allah akituuliza kam labithtum fil ardi adada sinin, miongoni mwa hao wapo waliosema hakuna kufufuliwa, watajikuta weshafufuliwa.
Walisema hakuna moto, wanaonyeshwa moto ule pale kwa watu wabaya. Burizatil jahimu lilghawin. Hakuna pepo, wanaonyeshwa pepo ile kule kwa watu wema. Uzlifatil jannatu lilmuttaqin. Sasa wanaulizwa, kam labithtum fil ardi adada sinin, mlipewa muda kidogo wa mtihani duniani kwenda kuishi, munahisi mmekaa kwa muda gani kule ardhini? Kwa idadi ya miaka, miaka mingapi mlikaa? Qalu labithna yawman au ba'da yawmin fas'alil aadin, watasema Mola wetu, si tunaishi tulikaa siku moja au nusu ya siku. Na ni kweli, kwa sababu siku moja ya akhera ni kama miaka 1000 ya hapa, na hapa hakuna mtu aliyeishi miaka 1000. Kule wanajikuta wako kwenye mazingira mengine. Hapa muda mfupi, senyewe tunajiona tuna miaka mingi tumeishi, lakini muda mfupi sana, muda mfupi wa kiasi kufanya mtihani tu. Maisha ya milele yasiyo na mwisho yako huko. Sasa duniani mlikaa muda gani kwa idadi ya miaka? Qalu labithna yawman au ba'da yawmin fas'alil adin, tumekaa siku moja au nusu ya siku, sehemu ya siku. Lakini waulize watu wataalamu wa kuhifadhi hisabu, wanaotunza idadi. Qala illa labithtum illa qalilan law annakum kuntum ta'lamun, nyinyi kule mlikaa muda mfupi sana kama mngekuwa mnajua. Na muda wenyewe mfupi mkauzembea, mkafanya upuuzi, hamkujiandaa na haya ya huku. Na mmeambiwa kwamba pale ni pampito, maisha yako huku, lakini kule ndo muyaandae maisha ya huku. Mmezembea, mmecheza. Sasa leo mnakuja kukuta kile kile mlichotayarisha wenyewe. Umekuja hapa malipo yako 5%, unapewa 5% katika 100. Aliyejituma akapata 100, unakuta akapewa 100 zake. Wa yauma yahshuruhum, siku ambayo Allah atawakusanya waja wake, na baada ya kukusanywa, kaan lam yalbathu illa sa'atan minan nahari, watajihisi watu baada ya kufufuliwa kama kwamba duniani hawakukaa zaidi ya saa moja tu ya mchana, saa moja tu ya mchana. Udhkur yawma najma'u haula'i almushrikin, ikumbuke ewe mtume, au ikumbuke ewe mu'min unayesoma maneno haya, ikumbuke siku ambayo najma'u haula'i almushrikin, tutawakusanya hawa washirikina wenye kuabudu masanamu na miungu mingine bandia. Tutawakusanya kwenye uwanja mmoja, lilhisabi, kwa ajili ya hisabu ya yale matumizi ya dakika zao walizoishi duniani. Tunayapiga tathmini, katumiaje muda. Sasa watakapofanyiwa mahesabu yao, kaannahum ma aqamu fi dunya, watajisikia kama kwamba wao hawakuishi katika dunia hii illa saatan minan nahari, isipokuwa saa moja tu ya mchana mmoja, siku nzima haikutimia. Wataishi hivi, wataona wamekaa muda mchache sana duniani, lakini muda mchache huo ulikuwa una faida ya kule, ulikuwa unahitajika wautumie kwa matayarisho ya kule. Hawakutayarisha chochote. Hapa wamekuja wakacheza, wakafurahi, wakasema kama ndo waliloletewa, mpaka muda umeisha. Kule yanahitajika yale ambayo hapakaletwa ayatafute, hanayo. Ataona kanyimwa muda, hakupata muda wa kufanya hayo matayarisho. Kwa nini muda atauona mfupi wa duniani? Lihauli ma yarauna, kwa sababu ya kitisho cha yale mambo ambayo siku hiyo watayaona. Wataona mambo ya kutisha kweli kweli, na kuna mambo yanahitajiwa pale ya kutikano hawanayo. Wataona wamenyimika muda waliopewa mfupi. Lihauli ma yarauna min alahwali, kwa sababu ya kitisho cha yale mambo mengi ya kutisha watakayoyaona siku hiyo. Yataarafuna bainahum, watakuwa wanajuana wenyewe kwa wenyewe, wanatambuana baina yao.
Yaarifu ba'dhuhum ba'dha, wanajuana, huyu ni mheshimiwa fulani, huyu ni babu yangu fulani, huyu alikuwa ni mtu fulani, huyu ndo tuligombana kwa jambo fulani, huyu alikuwa analilingania nikamtemea mate, huyu alikuwa. Watajuana watu, wamekusanywa. Kuna mambo yanadaiwa pale yaonekanwe, hawanayo. Watakadiria kwamba muda ulikuwa hauwatoshi. Sasa hivi dakika vyako vidogo visaa 12 vya mchana, unao uwezo wa kuvitumia ukafanya mambo muhimu sana kwa ajili ya kesho. Hufanyi, vinapita hivi hivi, hujafanya ya maana. Au badala ya kufanya yale ya maana, wewe ndo unafanya yaliyokuwa ya shari kabisa ya kukuangamiza. Ndani ya muda wote unafanya shari tu. Wanakusanywa, yataarafuna bainahum, na watakuwa wanajuana wakionana kule. Yaarifu ba'dhuhum ba'dha, watakuwa wanajuana wenyewe kwa wenyewe, kama kanu fi dunia, kama walivyokuwa duniani. Maana hawaumbwi watu wapya, ni sisi sisi tunafufuliwa. Kufufuliwa maana yake ndo wewe unarudishwa, mwili ule ule unarudishwa na roho yake ile ile inawekwa kwenye ule mwili, unajielewa. Wa huwa taarufu tawbihin wa iftidahin, kujuana huku hakuna faida yoyote. Sio kwamba watu watashauriana, watasaidiana, hamna hapo, kila mtu na shauri lake. Taarufu tawbihin wa iftidahin, kuonanishwa huku Allah atawaonanisha watu kwa kuwabeza na kuwafedhehesha. Uniabudu peke yangu, si huyu unamkumbuka huyu, ulimpiga, ulimweka ndani, ulimuua, ulimfanya hivi. Yaqulu alwahidu lilakhar, inawezekana mmoja akawa anamwambia mwenziwe siku hiyo, anta aghwaytani wa adlaltani. Naona mikasa hiyo, wewe ndio ulionipoteza wewe, ulinishauri wewe twende in by the sea. Kwa mara ya kwanza pombe nilikunywa ulinywesha wewe, wewe ulinifanyia hivi, hivi vitu kama hivi vitakuja. Wewe ndo mtu wa kwanza kunisababishia nifanye dhambi fulani. Watakuwa wanatambuana watu. Kweli ikidhihiri, uongo unajitenga. Yaqulu alwahidu lilakhari, mmoja, anta aghwaytani, wewe ndo ulionipoteza. Wa adlaltani, aghwaytani, umenipeleka kusiko sawa, umenipoteza nikaacha utaratibu sahihi. Walaisa taarufu mahabbatin wa mawadda, huku sio kutambuana kwa mapenzi, ni kutambuana kiasi watu wafedheheshane tu basi, hapo ni fedheha tu, kama Allah alivyosema, yaqulu alladhina kafaru, hapa duniani makafiri wanasema lan nu'mina lihadha alqur'ani wala billadhi baina yadayhi, sisi tuna taratibu zetu bwana, hii sio nchi ya dini, hii Qur'ani yenu hatuiamini wala hatuamini maandiko ya vitabu vilivyopita kabla ya Qur'ani, hatuendi kidini si hapa. Anasema kifua mbele. Lakini Allah anasema walau tara, lau ingelikuwa inawezekana sasa hivi hapa ulipo ukaona, idhi dhalimuna mawqufuna inda rabbihim, siku ambayo madhalimu watakuwa wamesimamishwa mbele ya Mola wao, wale waliofanya makosa. Yarji'u ba'dhuhum ila ba'dhin alqawla, wanarejesheana maneno, madhalimu wanarejesheana maneno. Haimkiniki kwa sasa kuona, lakini lau ungeliweza kuona madhalimu wamesimamishwa mbele ya Mola wao siku ya Kiyama, wanarejesheana maneno. Yaqulu dhuafau lilladhina istakbaru, wale walioongozwa watakuwa wanawaambia viongozi wao, laula antum lakunna mu'minin, kama sio nyinyi wallahi tungekuwa waumini sie. Tena tulikuwa Waislamu, tulilinganiwa sana, mawaidha yalikuwa yanatolewa, lakini nyinyi wakubwa na sera zenu, kazi mlizotupa na nini na hivi. Wakubwa na wao hawatukubali. Wadogo walioongozwa watawaambia waliowaongoza, laula antum lakunna mu'minin, Lau kama sio nyinyi, wallahi sisi tungekuwa waumini. Wakubwa watasema, qala alladhina istakbaru lilladhina studaifu, wakubwa nao watasema kuwaambia waliowaongoza raia wao, anahnu sadadnakum anil huda ba'da idh ja'akum, kwani si ndo tulokuzuieni na uongofu wa Mola wenu baada ya kukujieni? Bal kuntum mujrimin, nyie wenyewe mlikuwa ni wenye kupenda kufanya makosa. Hayo mambo toka hapo mlikuwa mnayapenda. Waqala alladhina studaifu lilladhina istakbaru, waliongozwa watajibu tena kuwaambia wakubwa, bal makru llaili wan nahari, lakini nyie mlikuwa mnatufanyia vitimbi, njama usiku na mchana, mmetusimamia vibaya, mara sijui utafukuzwa kazi, mara utawajibika, utaadhibiwa, utafanywaje, usimamie sera na taratibu zetu, hapa hatuna dini. Si ndio nyie mlivyotufanyia? Idh ta'muruna an nakfura billahi, nyinyi muongozo wenu mlikuwa mnatuamrisha tuachane na utaratibu wa Mungu, tumkufuru Mungu. Wanajala lahu andada, taratibu zenu zilikuwa zinatufanya sisi tujalie Mungu hayuko peke yake, kama yeye kaamrisha hili, kuna mwingine kaamrisha hili. Sasa hapa la Mungu wako huyo hatulitaki, fata hili. Si ndio miongozo yenu ilivyokuwa? Wa asarru nadamata lamma ra'au al'adhab, lakini hatimaye wote walioongoza na walioongozwa, maadamu wamekosea, watakuwa ni wenye kujuta katika nafsi zao watakapoiona adhabu. Wote wanaenda kwenye adhabu. Waja'alna al-aghlala fi a'naqi alladhina kafaru, tutajalia makongwa kwenye shingo za waliokufuru. Na Allah hakuwadhulumu. Kukufuru tushaambiwa wamekuandaa wenyewe, hawakujaliwa wawe makafiri. Hal yujzauna illa ma kanu ya'malun, unafikiri wanalipwa zaidi ya kile walichofanya? Hawadhulumiwi, watalipwa kwa mujibu wa kile ambacho duniani walifanya. Kwa hiyo watajuana, lakini ni taarufu, itakuwa ni taarufu taubihin wa iftidahin, ni kujuana kwa kudhalilishwa, kufedheheshwa. La taarufu mahabbatin wa rahma, sio kujuana kwa mapenzi na rehema au mapenzi na mawada, ndio hiyo hiyo moja. Kad khasira alladhina kadhabu biliqa'i llahi, kwa hakika wamekula hasara watu ambao hawajiandai na siku ya Kiyama. Kadhabu biliqa'i llahi, wameikanusha siku ya kwenda kukutana na Allah siku ya Kiyama, hawakufanya preparation kwa ajili ya siku hiyo. Leo uko hapa, lakini unayoyafanya ndo unatakiwa yawe ni matayarisho yako ya siku hiyo. Kama unazembea, hujiandai, hujipangi na siku hiyo. Allah kamalizia aya kwa kusema qad khasira, kwa hakika wamekula hasara. Rasilimali ya kutosha muda wamepewa, lakini wakaimisuse, hawatumii vizuri muda. Qad khasira, wamekula hasara, alladhina kadhabu biliqa'i llahi, wale wanaoikadhibisha siku ya kukutana na Allah. Wama kanu muhtadin, na kamwe hawakuwa waongofu. Madamu walioelekezwa ya msingi yenye faida naye afanye kayakataa, huyu hawezi kuongoka, afanikiwi. Yani laqad khasira haqqan, hawa kwa hakika wamehasirika. Haulai dhalimun, madhalimu kama hawa, alladhina kadhabu bilba'thi wan nushuri, wanaikadhibisha leo katika uhai huu siku ya kufufuliwa na kukusanywa pamoja kwa ajili ya malipo. Wama kanu, na wala hawakuwa muwafiqina lilkhairi, ni wenye kuwafikiwa na kheri yoyote, fi hadhihi alhayati, katika maisha haya ya duniani. Kwa leo kutokana na muda, inshallah tuweke hapo, tutakuja kuendelea kutoka hapo kwenye darsa ijayo inshallah. Tumesoma mpaka 45. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wa minhum man yu'minu bihi, katika watu wako Muhammadi wako wanaoiamini hii Qur'an. Wa minhum man la yu'minu bihi, na wengine wala hawaiamini kwa ujinga wao. Wa rabbuka a'lamu bil mufsidin, lakini Mola wako ata sort out, anawajua wale mafisadi waharibifu wasiokuwa na faida. Wa in kadhabuka, na ikiwa baada ya kuwalingania wataendelea kukukadhibisha, faqul, waambie, Li amali walakum amalukum, mimi acheni nifanye kivyangu kwa mujibu wa imani yangu, na nyinyi fanyeni kivyenu kwa mujibu wa amali yenu, kwa mujibu wa imani yenu. Mutalipwa kwa mujibu wa mnavyofanya, na mimi nitalipwa kwa mujibu wa ninavyofanya. Antum bariuna mimma a'malu, nyinyi mmeshayakataa ninayoyafanya mimi, mko mbali nayo. Wa ana bari'un mimma ta'malun, na mimi niko mbali na hayo mnayoyafanya, sikubaliani nayo. Kwa hiyo fanyeni yenu na mimi niacheni nifanye yangu. Iko siku tutakuja kupewa matokeo. Wa minhum man yastami'una ilayk, na miongoni mwao wako wanaokuja kukusikiliza, wanakusikiliza vizuri lakini hawakufahamu. Afa anta tusmi'u summa, lakini je, wewe una uwezo wa kumsikilizisha kiziwi? Walau kanu la yaqilun, tena viziwi wenyewe hawana hata akili, hawatumii akili. Wanayo, wamepewa akili lakini hawaitumii. Sasa utawasikilizaje watu wasiotumia akili? Wa minhum man yanzuru ilaik, wengine wanakodolea macho, wanakuangalia. Afa anta tahdi al-umya, je, unao uwezo wa kumuongoza kipofu? Kakodoa macho lakini haoni. Sasa huyu unaweza kumfosi aone? Walau kanu la yubsirun, utawaongozaje vipofu wakati hawaoni? Inna Allaha la yazlimu nnasa shay'a, Allah hawadhulumu watu chochote. Hakuna aliyedhulumiwa hapa, yote watu wanajitafutia wenyewe. Walakinna nnasa anfusahum yazlimun, watu wenyewe ndio wanaodhulumu nafsi zao. Wa yauma yahshuruhum, na siku ambayo Allah atawakusanya, kaan lam yalbathu illa sa'atan minan nahari, watajisikia wamepewa muda mdogo, hawakukaa duniani ila saa moja ya mchana. Kama mchana una saa 12, watajisikia wamepewa muda wa saa moja ya kukaa duniani. Yataarafuna bainahum, tena watakuwa wanaonana na wanajuana, huyu fulani, huyu fulani, huyu wa wapi, huyu wa wapi, huyu alinitenda nini na huyu alinitenda nini, au huyu nilimtenda nini na huyu nilimtenda nini. Watajuana siku hiyo. Kad khasira alladhina kadhabu biliqa'i llahi, watakuwa wamekula hasara wale ambao hapa duniani wanakadhibisha, bimaana hawajiandai na siku ya kukutana na Allah. Wama kanu muhtadin, na watu wa aina hii kamwe hawawi waongofu. Madam hufanyi kwa ajili ya akhira, wewe ni mpotovu, sio muongofu. Tunaweka hapo aya 45. Wallahu a'lam, wa salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Rabbana taqabbal minna innaka anta samiul alim wa tub alayna innaka anta tawwabur rahim waghfir lana warhamna innaka antal ghafurur rahim. Rabbana waffiqna lisiyam wa ballighna fihi alqiyam wa a'inna alayhi wan nasu niyam bifadlika ya dhal jalali wal ikram wa adkhilna aljannata dar salam. Rabbana wa awzi'na an nashkura ni'mataka allati an'amta alayna wa ala walidina wa an na'mala salihan tardahu wa aslih lana fi dhurriyyatina inna tubna ilayka wa inna minal muslimin. Rabbana jammilna bil afiyati was salama wa haqqiq lana taqwa wal istiqama wa a'idhna min mujibati nadama innaka sami'ud du'a. Rabbana ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu arsalahu Allahu bilhuda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala ad-dini kullihi walau kariha al-mushrikun. Bismillahir Rahmanir Rahim. Walaqad arsalna Nuhan wa Ibrahima waja'alna fi dhurriyyatihima an-nubuwwata wal kitab faminhum muhtadin wa kathirun minhum fasiqun. Thumma qaffayna ala atharihim birusulina wa qaffayna bi'Isa ibn Maryam wa atainahu al-injil waja'alna fi qulubi alladhina ittaba'uhu ra'fatan wa rahma wa rahbaniyatan ibtada'uha ma katabnaha alayhim illa ibtigha'a ridwanillahi fama ra'awha haqqa ri'ayatiha fa'atayna alladhina amanu minhum ajrahum wa kathirun minhum fasiqun. Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha wa aminu bi rasulihi yu'tikum kiflayn min rahmatihi wa yaj'al lakum nuran tamshuna bihi wa yaghfir lakum wallahu ghafurur rahim. Li'alla ya'lama ahlul kitabi alla yaqdiruna ala shay'in min fadlillah wa anna al-fadla biyadillahi yu'tihi man yasha wallahu dhul fadlil azim. Tunaondokea kwenye aya 26 leo. Walaqad arsalna Nuhan wa Ibrahima, na kwa hakika pia tulimtuma Nuh na Ibrahim. Waja'alna fi dhurriyyatihim an-nubuwwata wal kitab, na tukajalia katika vizazi vya manabii hawa utume na vitabu. Yani kutokana na kizazi cha Nuh walizaliwa mitume wengi baada yake wanaotokana na nasabu yake. Kama tunavyoambiwa mara nyingi, Nuh ndiye Shaykhul Anbiya na ndiye awwal rasulin ursila ila ahli al-ardi ba'da Adam. Na Nuh ndiye ambaye baada ya gharika ya kaumu yake, yeye na watu wachache waliendelea kubaki wakazalisha binadamu wengine ulimwenguni. Kwa hiyo katajwa Nuh, akatajwa na Ibrahim, kwa sababu mitume wote waliokuja baada ya Nuh wanatokana na nasabu ya Nuh, na mitume wote waliokuja baada ya Ibrahim wanatokana na kizazi cha Ibrahim. Kwa hiyo Allah akawataja wawili hapa, Nuh na Ibrahim. Walaqad arsalna Nuhan wa Ibrahima, kwa hakika tulipeleka risala tukawachagua na kuwateua kuwa ni mitume wetu Nuhu na Ibrahim. Waja'alna fi dhurriyyatihima, na tukajalia katika vizazi vya mitume wetu hawa wawili an-nubuwwata wal kitab, tumeleta mitume wengi kutokana na hawa mitume wawili, mitume ambao tuliwapa vitabu vya mwongozo. Faminhum muhtadin wa kathirun minhum fasiqun, baadhi ya vizazi vya watu hawa walikuwa waongofu, waliwafuata wazazi wao, lakini ni wachache. Wa kathiru minhum, lakini walio wengi katika kizazi cha manabii hawa fasiqun, walikuwa ni waasi. Walioongoka ni wachache, wengi wao wamepotea, wamemwasi Allah subhanahu wa ta'ala. Thumma qafaina ala atharihim, alafu tukafuatisha kwenye athari ya hicho kizazi cha Ibrahim, birusulina, Athari ya kizazi cha Ibrahim ni descendants ya Ibrahim, uzao wa Ibrahim. Allah kaufanya nao ukawa na mitume wengi. Wakafaina, tukafuatisha katika mitume wengi wanaotokana na Ibrahim, bi Isa ibn Maryam, tukamtuma mtume wetu Isa mwana wa Maryam. Wa atainahu al-Injil, kama waliotumwa mwanzo walipewa na vitabu, na Isa naye akatumwa kama mtume na akapewa kitabu cha Injili. Waja'alna fi qulubi alladhina tabauhu, na tukajalia katika nyoyo za wale waliomfuata Isa rafatan wa rahma, tuliwapa tabia ya upole, mapenzi baina yao na kuoneana huruma. Walisoma Injili, kitabu cha wahai alichopewa mtume wao Isa, kiliwafundisha wawe na umoja, wakae kama ndugu, waoneane huruma kwa ajili ya kumtii Mola wao. Warahbaniyatan ibtadauha, na hii tabia ya utawa hii wameizua wenyewe, ni bid'a yao. Warahbaniyatan ibtadauha, huu utawa wameuzua wenyewe, kwa sababu kwenye dini ya wafuasi wa Isa waliojiita wafuasi hao wa Kristo wameweka kanuni za ajabu ajabu zinazopingana na maumbile ya ulimwengu, maumbile ya binadamu, na wala hayamo kwenye kitabu cha wahi walichopewa, cha kwamba kuna watu katika viongozi wao wa dini wakifika dhamana fulani hawaruhusiwi kuoa, na wanawake wengine wenye dhamana fulani kwenye dini yao hawaruhusiwi kuolewa, kwamba yeye maisha yake yote anajitolea ni mtumishi wa Mungu tu, kitu ambacho kinakinzana na maumbile ya binadamu. Sasa utawa huo kwamba mtu asioe au asiolewe, huo wameuzua wenyewe. Ma katabnaha alaihim, hatujawaandikia kwenye kitabu chochote na hamna aya yoyote kwenye vitabu vya wahi vilivyotoka mbinguni kwamba wafikie daraja hiyo ya uchamungu, kwamba mimi ni mtumishi wa Mungu sioi, na mwanamke aseme huyu ni mtumishi wa Mungu haolewi. Utawa wa aina hii ibtadauha, wameuzua wenyewe. Ma katabnaha alaihim, hatukuwafaradhishia, haumo katika kitabu chochote katika vitabu vilivyoteremshwa kutoka mbinguni, illa ibtighaa ridwanillahi, isipokuwa kwa madai yao wenyewe wamejitengenezea utaratibu huo kwa kutaka radhi ya Mungu, kwamba mimi niwe mtumishi wa Mungu tu, sitaki mambo mengine ya starehe ya matamanio. Walifanya hivyo waliofanya, waliobuni ibada hiyo, waliobuni mila hiyo, walifanya ibtighaa ridwanillahi, kwa kutaka radhi ya Mungu. Lakini huo ni utaratibu unaokinzana na maumbile, unawashinda. Fama raauha haqa riayatiha, hawawezi kuuchunga haki ya kuuchunga kwake. Hawezi mtu kukaa mtawa akabakia salama, kama mtu ambavyo hawezi akasema mimi ninataka nifunge miaka yangu yote nitakayoishi, sili usiku wala mchana. Sidhani kama kuna mtu anaweza aseme mimi kwa ibada yangu, imani yangu niliyofikia, nitafunga muda wote nitakaoishi hapa duniani, sili chakula usiku wala mchana. Hii anajiangamiza mwenyewe, na hili jambo la kimaumbile walilojibunia haliwezekani. Ndio maana Allah akasema famaraauha, hawakuweza kuichunga hiyo ibada yao ya utawa, haqa riayatiha, haki ya kuchunga kwake. Kama kweli hufanyi mapenzi na mke wa halali au mume wa halali, basi wa haramu ndo kishakatazwa, huruhusiwi zaidi. Kama unayaweza goma kote kote, huyu wa halali hutaki na wa haramu itabaki ni haramu vile vile. Faataina alladhina amanu minhum ajrahum, Tumewapa wale walioamini miongoni mwao ujira wao. Miongoni mwa wafuasi wa Isa waliokubaliana na imani ya dhati, wasimkatae mtume hata mmoja, hawa Allah anasema kawapa ujira wao. Hata alipokuja mtume wa mwisho Muhammad, walipoona dalili na hoja zinamkubali wakamwamini. Hawa ndo Allah akasema kawapa ujira wao. Wakathiru minhum fasiqun, lakini pia katika hao wafuasi wa Yesu wengi wao ni mafasiki, wahuni, waasi. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi waumini, ittaqullaha, mcheni Allah, wa aminu birasulihi, na muaminini huyu mtume wake. Hapa anamaanisha Muhammad, mtume wa mwisho. Muhammad naye pia anatokana na kizazi cha Ibrahim kupitia mwanawe wa kwanza Ismail. Na hawa wengine wana wa Israeli ni watoto wanaotokana na Ibrahim kwa kupitia mwanawe wa pili Ishaqa. Ishaqa kamzaa Yaqub, na Yaqub ndiye aliyeitwa Israeli. Kwa hiyo kutokana na Yaqub wamekuja mitume wengi wa tumbo hilo la Ishaqa, lakini kwa kupitia Ismail, yeye mwenyewe alikuwa ni mtume, mtoto wa kwanza wa Ibrahim. Hakuja tena mtume mpaka kwenye nasabu ya Ismail ndo akaja mtume wetu mwisho Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi waumini. Hapa wanahutubiwa waumini wote. Hawa watu wa kitabu walioiona haki wakaikubali, wanaingia kwenye imani, na wale waliokuwa kwenye ushirikina walipohubiriwa tauhidi wakaikubali, wanakuwa ni waumini. Wanahutubiwa waumini wote. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi waumini, ittaqullaha wa aminu birasulihi, mcheni Allah kwa kuheshimu na kufuata taratibu zake kwenye dini yake, na muamini huyu mtume wake aliyemtuma mwisho Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yutikum kiflaini min rahmatihi, mkikubaliana na masharti haya Allah atakupeni maradufu ya rehema zake, sehemu mbili ya rehema zake. Wayaj'al lakum nuran tamshuna bihi, na Allah atakujalieni nuru itakayowasaidia katika kutembea kwenu, muwe mnaona, muishi mkiwa na uoni. Wayaghfir lakum, na Allah atakusameheni hayo mliyokosea kabla ya kusilimu kwenu, atakusameheni makosa yenu. Wallahu ghafurur rahim, na Allah ni mwingi wa kusamehe na ni mwingi wa rehema. Lialla ya'lama ahlul kitab, Allah ameandika hivi, ameagiza hivi, amefaradhisha hivi kwa waumini. Lialla ya'lama ahlul kitabi, ili wajue watu wa kitabu, Mayahudi na Manasara, wajue kwamba alla yaqdiruna ala shay'in min fadlillah, hawana uwezo wote katika fadhila za Allah. Wasifikirie kwa sababu sisi tumepewa vitabu mwanzo kabla ya Muhammad, kwa hiyo vyetu vya mwanzo vina thamani kuliko hichi cha mwisho, na yoyote ambaye atakuwa hakubaliani na vitabu vyetu vya mwanzo, basi hayumo katika rehema ya Mungu. Kama mtu hakuwa Myahudi hawezi kwenda peponi, kama hakuwa Mkristo hawezi kwenda peponi. Hizo ndio idea za watu wa dini hizo mbili. Waqalu lan yadkhula aljannata illa man kana hudan au nasara, wanasema watu wa dini hizi mbili, haingii peponi isipokuwa Myahudi. Hii ni kauli ya Wayahudi, sio kwamba wameshirikiana, maana hata wao wenyewe hawaelewani kwenye imani zao. Lakini Mayahudi wanasema wana itikadi ya kwamba haingii peponi asiyekuwa Myahudi, na Wakristo kwenye imani yao wanaamini haingii peponi asiyekuwa Mkristo. Kwa hiyo wote wanakosea. Allah ameamua kuwahutubia waumini watakaokamilisha masharti ya imani kwa kutokumbagua mtume yoyote, hata huyo wa mwisho wamkubali. Amesema hivi li alla ya'lama ahlul kitabi, ili wafahamu watu wa kitabu,